Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Peke yako ndiwe Mungu, wala hakuna mwingine. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, liinuliwe Bwana na libarikiwe jina lako takatifu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako. Sifa na heshima ni za kwako. Tunalitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, Bwana. Fungua akili zetu tupate kuona maandiko yako. Gusa fikra za kila mmoja. Nuru ya uso wako Bwana iangazie fikra zetu na fahamu zetu. Katika jina la Yesu Kristo, na kila mtu aseme amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe au nimefananisha? Eh? Ni wewe? Karibu sana. Nikajua nimekufananisha. Haleluya. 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 Tunaendelea na somo la wanafunzi na lilikuwa lina sehemu 8 kama sio 7, na bado tuko kwenye kipengele kwenye sehemu ya kwanza. Mambo ambayo wanafunzi unaofa, unatoa, unakuahidi au unakupa au faida za wanafunzi. Na nikakwambia usipojua faida za kitu hauwezi ukakikumbatia na kutafuta kile kitu. Nikakwambia unapoona ajira fulani fulani, nafasi za kazi fulani fulani watu wanazikimbilia ni kwa sababu ya zile packages. Kuna vitu ambavyo vimeambatanishwa na ile nafasi. Unapoona wengine wanakimbilia sana kwenye siasa na wanatamani siasa, unapoona watu wanapambana, wanapambania, wanapigania vyeo mbalimbali, ni kwa sababu ya benefits ambazo zimebebeshwa ndani ya zile nafasi. Kwa hiyo unapojua faida za kitu na umuhimu wa kitu, unakikumbatia kile kitu na kupambana juu chini ili upate kukipata. Na nikakwambia usipojua faida za wanafunzi, unaweza usione umuhimu wake na usifuatilie umuhimu wake na ukawa umepoteza. Na kuna mambo niliyokuambia. Jambo la kwanza nilikwambia uambukizo wa uwezo wa kiungu au uweza wa kiungu, impartation of unction. Unaambukizwa uweza fulani wa kiungu. Amen. Na nikakwambia uwezo ni kitu gani ambacho ni kitu cha kimungu kinaingia kwenye mazingira ya kwako kukusaidia mambo mbalimbali kwa namna ambavyo hakuna uweza wa kibinadamu, akili ya kibinadamu, wala mipango na mikakati ya kibinadamu ambayo inaweza kufanya kwa namna ambavyo vinafanyika. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule uweza wa kiungu, uambukizo wa uwezo wa kiungu. Ngoja nitoe mfano. Mungu alipoumba mtu, Mwanzo sura ya kwanza mstari 27 hadi 28, akamwambia zaeni mkaonge. Biblia inasema Mungu akawabariki. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha na kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama watambaao na warukao na kila kitu. Alipoambia Mungu akawabariki, Mungu akawaambia. Maana yake nini? Kuna uungu, kuna uweza wa kiungu, kuna nguvu za kimungu zilizoachiliwa ndani yao kwenye kila mfumo wa maisha yao na kila chokitaja, ili ikawasaidia kwenye kuzaa na kuongezeka na kutawala na kumiliki na kila kitu. Ndio maana kila kitu kilikuwa kinatii upande wao. Amen. Walipofanya dhambi, ule uweza ulipoondolewa, michongoma na miiba ikawazalia, kula kwa jasho kukaingia. Make nini? Inaonyesha kwamba kuna namna ambavyo ubinadamu wa mtu, mikakati, akili, malengo na kila uwezo wa kibinadamu, kuna kiwango ambacho ni kikomo chake, hauna uwezo wa kukuletea na kukuzalishia mambo fulani kwenye maisha yako. Ile kwamba aliposema michongoma na miiba itakuzalia ni kwamba haikuwepo kabla. Kwa kuna vitu ambavyo uwezo wa kiungu kikukalia haviwezi kuonekana kwenye maisha yako. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Ndio maana ukiangalia Ibrahim na Rutu ni mtu na ndugu yake. Kwenye Mwanzo sura 13 wanakosana, wanapishana, wakatengana. Biblia inasemaje? Lutu akachagua bonde lote la Sodoma, akajongeza hema yake mpaka Gomora. Kwa maana hiyo ni kwamba Ibrahim alibaki eneo ambalo ni la milima.
Anasema kwamba Lutu alichukua bonde lote, maana hakuacha hata kipande cha bonde. Na kisayansi tunajua bondeni ndiko kwenye rutuba. Bondeni ndiko kuna mazao mazuri, ndiko kuna mmea, ndiko kuna majani. Kwa Ibrahim alibaki na maeneo ambayo hayaweza kazaa, maeneo ambayo kiuchungaji hafai, hakuna majani mazuri. Lakini kwa sababu uweza wa kiungu ulikuwa juu yake, ulipokuwa juu yake, chochote kile ambacho alikuwa anakifanya kinaongezeka. Ndio maana mifugo yake iliongezeka zaidi, utajiri wake ukaongezeka zaidi, akawa mtu mkuu, akawa mtu mkubwa, akawa na jeshi, kiasi kwamba walipovamiwa Sodoma na Gomora kule, wakamteka Lutu na familia yake na vitu vyake. Alichukua vijana, Biblia inasema vijana waliozaliwa nyumbani mwake. Maana alikuwa ana jeshi la kwake, waliooa wakiwa nyumbani kwake, wakawa wanakaa pale pale, wakazaa na watoto, na watoto wao wakakulia kwake, wote wako chini yake. Akachukua wale vijana waliozaliwa nyumbani kwake, wakaenda wakapigana vita na wakawashinda. Alipatia wapi? Kwa sababu ya uwepo wa Mungu uliokuwa umemfunika. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Okay. Ukienda taifa la Israeli, 60% ya ile nchi ni jangwa. 60% ya ile nchi ni jangwa. Lakini ni nchi inayoongoza kwa kilimo cha matunda duniani. Ni nchi ambayo inaongoza kwa teknolojia ya kilimo. Wanapanda mbegu na migomba na mazao mbalimbali. Wanaseti na mitambo yao, wanajua kwamba mmea huu unahitaji kiasi gani cha maji kwa muda gani na inapata. Ni nchi ambayo wakifuga mifugo inakubali. Wakiingia mahali ambapo ni jangwa, majani yanaota. Wakipanda vitu vinaota. Sio sababu wanajua sana, sababu kuna uweza wa kiungu uko juu yao, kama Mungu aliwachagua kama taifa. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa moja ya wanafunzi, ofa inayokupa ni uweza wa kiungu.
Amen.
Unaambukizwa. Na nikakwambia kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka duniani aina mbili. Unaweza ukavipata moja kwa moja kwa Mungu, au unaweza ukavipata kutoka kwa mtu. Sio rahisi. Kuna vitu ambavyo Mungu atakupa moja kwa moja. Kuna vingine hutopata mahali popote isipokuwa ndani ya watu ambao Mungu amewachagua na akawawekea vile vitu. Tunaelewana? Ndio maana utaona Kornelio kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10 alikuwa anaomba kwa bidii, anatoa sadaka nyingi sana. Mungu akumpa kile kitu. Mungu akamtuma malaika akamwambia, huyu jamaa anaomba sana na anatoa sadaka sana, lakini kuna kitu kimoja hajakielewa, kwamba kuna mambo ambayo sikupi direct, utapata kwa watu. Kwa hiyo umwambie aende kwenye mji mmoja unaitwa Yafa. Kuna mtu mmoja anaitwa Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Ndani yake kuna mgeni anaitwa Simoni Petro. Mwambie aje, kuna mambo anayopaswa kumweleza. Ikabidi Kornelio aambie, malaika alienda, hakumpa kile kitu. Malaika alienda akampa. Ikabidi Kornelio alichukua watu wawili akawapeleka Yafa, akamkuta Petro, Simoni kule, wakamleta hadi kule kwenye mji wao. Biblia inasema alipoanza kunena, Roho wa Mungu akaja juu yao. Nyumba nzima ikajaa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Hawakunena kwa lugha wala Roho Mtakatifu hakuwajaza wakati malaika amekuja. Malaika alitoka kwa Mungu, amekuja na nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu, na kuna uwepo wa Mungu unaambatana naye, lakini hawakupokea ile portion yao mpaka kwanza Kornelio mpaka kwanza Petro alipokuja ndani ya nyumba yao, ndipo alipopokea portion ya kwao. Sikiliza, kiwango cha maombi, maombi yake ya kuomba daima haikuweza kumpa kile kitu, sadaka zake hazikuweza kumpa kile. Sikia nikwambie, kuna matendo hata ufanye kiasi gani, kuna mambo hautayapata mpaka kwanza umekuwa chini ya mtu ambaye Mungu amekusudia kile kitu akiambukize kwako. Na pasema impartation maana ni uambukizo, unaambukizwa kama vile ulivyokuwa unaambukizwa corona. Ukishikwa na mtu mwenye corona na umepata corona, unaambukizwa hivyo hivyo. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa kitu cha kwanza nikakwambia ni uambukizo wa uwezo wa kiungu. Na kwenye maisha hiki kitu unataka ukitamani kupita maelezo, kwa sababu hiki kitu kinaondoa stress, hiki kitu kinakupa speed na productivity, kinakupa kuzaa kwa speed fulani, kinakupa kuleta matunda kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Na ndio maana nikakwambia hata kwenye maeneo ya kimwili, kwenye biashara ya kwako, tafuta waliofanya biashara yako wakafanikiwa kwenye hilo eneo, walifanyaje, walipitaje, kaa chini yao, wakuambukize vitu ambavyo wao wanavyo wewe hauna, ujuzi ambao wao nao wewe hauna, maarifa ambao wanao wewe hauna. Tunaelewana? Kwenye kila eneo unataka kuona ndoa nzuri, angalia waliofanikiwa kwenye ndoa, malezi mazuri, waliofanikiwa kwenye malezi mazuri, waliofanikiwa kwenye kila kitu duniani. Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya watu. Mungu atakusemesha direct. Kuna wengine huwezi kuwafikia, fuatilia.
Wako YouTube, fuatilia video zao, wasikilize kwa makini. Wana vitabu, soma vitabu vyao, soma na kurudia na kurudia. Unasoma kimaombi, Mungu akufunulie jicho, uone kilichomo ndani ya kile unachokiongea. Amen. Haleluya. Jambo la pili nikakwambia ukuaji na uboreshwaji wa tabia, character development. Kitu cha tatu nikakwambia nidhamu. Amen.
Amen.
Si tulishia hapo? Tulishia hapo.
Amen.
Tulishia kwenye nidhamu. Na kitu kikubwa kwenye nidhamu, summary kubwa kwenye nidhamu naweza nikakupa ni kwamba nidhamu ni ule uwezo wa kufanya usichotaka na usichojisikia kufanya, au kuacha kufanya unachopenda na kutamani kufanya. Kama hujafika hiyo level, bado hauna nidhamu. Na nidhamu ina maamuzi makubwa sana ya hatua unayoipiga kwenye maisha. Sikiliza, unaweza ukawa una ujuzi mkubwa sana, unaweza ukawa una maarifa mengi sana, unaweza ukawa wewe ni potential, ila nidhamu ikakukwamisha, nidhamu ikakuharibu, nidhamu ikakuondoa. Kuna watu wengi sana wanapoteza fursa zao kwa sababu ya nidhamu mbovu. Wanapoteza mipenyo yao kwa sababu ya nidhamu mbovu. Wamepoteza nafasi zao mbalimbali kwa sababu ya nidhamu mbovu. Wamepoteza baraka ya kwao kwa sababu ya nidhamu mbovu. Haijalishi una fursa kiasi gani, kama nidhamu yako haijakaa kwenye nafasi yake, hauwezi kupiga hatua. Utakuwa unazunguka tu, unazunguka tu, unapiga hatua mbili mbele, 10 nyuma, kutokana na nidhamu ya kwako. Nidhamu ni ule uwezo wa kufanya usichojisikia kufanya wakati unapaswa kufanya, au kuacha kufanya ambacho unatamani kufanya. Unasikia mwili unakusukuma kufanya, una kiu ndani yako. Mfano, unasema kwamba unajua kwamba pombe ni dhambi, uvutaji wa sigara ni dhambi, ulevi ni dhambi. Una kiu ndani yako, una kiu mpaka unasikia kama vile kiu cha maji ya kunywa. Ila unajua sipaswi kwenda kunywa, sipaswi kwenda klabu, sipaswi kufanya hiki, sipaswi kuiba. Unajizuia kufanya hata kama maoni mwako na una msukumo wa kufanya, ila unakataa kufanya. Hapo unajinidhamisha. Amen. Amen. Nidhamu ni pale ambapo unainuka asubuhi, hujisikii ibada, hujisikii hali ya ibada, lakini unajua napaswa kwenda ibadani. Nidhamu ni pale ambapo kuna fursa imekuja ya kimwili na kidunia na kuna Mungu huko pembeni, unachagua nini? Hii inakuvuta kwa juhudi yote, ili unajua hapa ndipo unapotakiwa kufanya. Nidhamu ni pale ambapo umejiwekea utaratibu wako wa kimaombi au wa kusoma neno, afu ghafla moyo mwili unakataa. Kuna ile pressure ile, kuna ile hamasa. Kuna sometimes utaka kuomba unajisikia kama vile kuombaomba. Saa nyingine haujisikii kabisa, haujisikii kuomba, hauna hamu ya kuomba, unajisikia kama vile umechoka, unasikia usingizi, lakini unaamua kwenda kwenye eneo lako la maombi na kuomba hata kama hujisikii. Hiyo ndio nidhamu. Nidhamu ni pale ambapo unafanya kitu ambacho mwili na fikra na hamasa zinagoma ile unapaswa kufanya, ukajisukuma kufanya, au kuto kufanya kitu ambacho unatamani kufanya, unajua sio sawa kwa wakati huu na kwa majira haya, na ukaamua kuacha kufanya hata kama unatamani kufanya. Mfano, umefunga, njaa imekuchapa kwelikweli, msosi wapo na nyumbani wamepika na harufu na hii hapo na iko wazi, na pengine ameondoka ndani, labda ameacha chakula afu umekocha wewe peke yako, unashawishika kula, ila unajua sasa nimefunga, sipasi kula mpaka jioni. Unaamua kujizuia kula hata kama umepushiwa kula nani kutoka ndani ya moyo wako. Hapo unajinidhamisha. Sikiliza, nidhamu haiji kiholela, nidhamu inajengwa, na inajengwa kwa kupitia kwenye mambo kama hayo. Unapokuwa unajizuia na kujizuia, kila unapojizuia au kila unapojizuia lazimisha kufanya mambo, maana unajinidhamisha na kutengeneza nidhamu ndani yako, na hiyo ndio itakuja kukuzalia matunda. Tulipita na tukaona mifano mbalimbali, si ndio? Si ndio? Si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pointi nyingine ya leo, wanafunzi unakusaidia kuweka mifumo, unaweka utaratibu fulani, unaweka mfumo wa kimaisha wa kwako. Maisha ambayo hayana mfumo Ni maisha ambayo hayaishi kokote. Maisha ambayo hayana utaratibu fulani. Kama unaishi kiholela, hauna utaratibu ambao umeweka, hauna utaratibu wa kulala, hauna utaratibu wa kuamka, hauna utaratibu wa kula, hauna utaratibu wa kila eneo la maisha yako, hauna utaratibu, ni maisha ambayo hayaishi kokote. Lakini maisha yenye utaratibu ni maisha ambayo ndio yatakupa matunda kwenye maisha yako. Mfumo ni nini? Mfumo unaoongelea hapa naweza nikaita ni kama pattern. Kwa hiyo ni kama vile wanafunzi unakusaidia kuset pattern. Nikisema hivyo nimepatia. Nachomaanisha ni nini? Ni picha ambayo unakuwa nayo ndani ya fikra zako, ndani ya fahamu zako, ya matukio mbalimbali ambayo umekutana nayo kwenye maisha au umeyaona wengine wakipita na wakavuka, ambao kwa baadaye ukija ukakutana nayo, ile picha ile ile inakurudia wewe na kukusaidia kupita pale pale ambapo wengine walipita kwa staili ile ile ambayo wengine walipita. Ndio maana ni muhimu sana kwenye maisha kuwa chini ya mtu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Mfano, ngoja nitoe mfano. Ukiwa unasoma chuo, shuleni, unaenda shule ukasoma, ukamaliza kila kitu. Ukienda kuajiriwa, utakayoyakumbuka sio yale uliofundishwa darasani. Utakayokumbuka ya kusaidia kwenye kazi ni yale ambayo ulienda kuyafanya field. Ndio maana mwanzoni nikakwambia kuna knowledge na kuna skills, kuna maarifa na kuna ujuzi. Maarifa unapata darasani, ujuzi unaupata kwa vitendo, unapofanya shughuli kwa vitendo. Kwa ukiwa umeajiriwa ukakutana na jambo, utakuwa unakumbuka wakati niko kwenye mwaka wa mazoezi, niko kwenye kipindi cha mazoezi, maeneo fulani nilikuwa nafanyaje kazi? Nilikuwa nafanyaje kazi? Kwa utakachokukumbuka, utachukua ule uzoefu uliopata kule, namna ulivyokuwa unafanya mambo kule, unakuja tena hapa unaufanya vile vile. Tunaelewana? Kwa hiyo ule uzoefu ulioupata kwenye maeneo mbalimbali uliokopita, ulipokuwa unafanya unajifunza kwa njia ya vitendo, ulikuwekea pattern fulani, ulikuwekea mifumo fulani ya utendaji kazi kwenye eneo husika. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ndio maana nikasema ukiwa una malengo au una wazo la kuwa na kitu fulani kwenye maisha, kuwa mtu fulani kwenye maisha, kuwa na biashara fulani kwenye maisha, tafuta waliokutangulia. Shida ni kwamba kizazi hiki kila kitu kinawaza hela, kila kitu kinawaza hela, na ndio shida. Sasa nikwambie, ukipenda hela utakufa maskini. Hakuna anayependa hela akafanikiwa. Kila anayependa hela anakufaga maskini. Si ndio Hilda? Kila anayependa hela anafaga maskini, si ndio? Fanya kunipungia mkono. Sema kila anayependa hela atakufa maskini. Kila anayependa hela anafaga maskini. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Pesa sio mbaya, na Biblia haisemi pesa ni mbaya. Na ndio maana Mungu anataka tutafute hela. Sawa? Sawa? Ila kupenda hela ndio shida. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa ukimwambia mtu una lengo la kuwa nani? Una lengo la kuwa vipi? Una mpango wa biashara fulani. Haujui unavyoanza, haujui unavyoendeshwa, haujui chochote. Wewe unachowaza ni hela. Sikiza, nenda hata kama ni bure, nenda kaa chini ya watu, kaa chini ya mazingira ambayo yana kila kitu, jifunze pale hata kama ni bure. Toa pesa yako, nenda ukakae pale, jifunze. Jifunze wanaendeshaje, wanafanyaje mambo. Wewe nenda sema mimi nimekuja kufanya kazi, naombeni nijitolee, msinipe mshahara. Kama unaweza kaenda chuo ukakaa miaka 3 unalipa milioni za hela kwenda kujifunza theory, umekaa darasani unafundishwa, ambapo kutoka hapo hujui unaanzia wapi unaishia wapi. Unashindwa nini kutoa nauli yako kwenda kukaa chini ya taasisi fulani, ukaangalia wanavyofanya na uko unafanya kwa moyo ili ujifunze wanavyofanya, ukajifunza kwa njia ya vitendo, ambapo ndio unaenda unapata maarifa na ujuzi wa kukusaidia kukutoa kwenye maisha. Kuna wengi walikuwa na malengo 2024, wana mipango 2024, ila ni wangapi waliojitoa kwenda kukaa chini ya watu, chini ya taasisi fulani, wajifunze zinavyoendeshwa? Wakikulipa sawa, wasipokulipa sawa, wewe kilichopeleka sio hela.
Sikiliza, ndio maana ukiwa una mpango wa kupata hela, usitake ulale uamke umeshakuwa milionea. Tunaga hatua kwa hatua. Siku zote tunaambiaga anayeanziaga juu na anaenda kaburini. Maiti ndio inaanzaga juu inashushwa chini. Ila kila mtu ambaye anaenda mbali huwa anaanzaga juu chini kwenda juu. Ukitaka kwenda juu, anayepanda mti anaanzia wapi? Anaanzaga juu ni anayeshuka chini. Kwa hiyo ukiona unataka kuanzia huko juu, uwe na uhakika baada ya muda tutakuona chini. Kwa hiyo Natania, angalia watoto waliochagua urithi na wazazi wao. Walikuwa wapo, wamelelewa, hawajui vitu vinavyoendeshwa, hawajajihusisha na biashara za wazazi wao, wala wazazi wao hawakuhusisha kwenye biashara. Ghafla amekufa, anaachiwa mtoto. Anaanzia juu, baada ya mwaka njoo walipo. Ana stress tu. Ni mwendo wa pombe na bangi, kwani sababu kila kitu kimepukutika. Mpaka nyumba ndio ameuza. Kwani kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kubeba. Una malengo pengine umepanga 2025. Kabla hujaingia, jiulize, nimfuate nani? Nikakae chini yake, nijifunze kwake. Na mpango wa kufanya biashara fulani, tafuta wanafanyaje wenzako, wanaendeshaje biashara zao, mikakati yao ni ipi, mbinu zao ni zipi, wanaendeshaje endeshaje, wafate wafate, jibembeleze, jikombe kombe, cha msingi upate unachotaka kukipata. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wanafunzi unakujengea mfumo kwenye maisha yako ambao utakusaidia kuendesha mambo kiwepesi kwa namna ambayo unakuwa na picha, ni picha fulani ambayo inakuwepo ndani ya kichwa chako. Ukikutana na jambo unalifanya vile vile. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako, maisha yasiyokuwa na mfumo ni maisha ambayo hayana malengo, ni maisha ambayo hayana utaratibu, ni maisha ambayo hayana matokeo, na ni maisha ambayo hayatakupeleka popote.
Maisha yasiyokuwa na mfumo ni maisha ambayo hayana malengo, ni maisha ambayo hayana utaratibu, ni maisha ambayo hayana matokeo, ni maisha ambayo hayatakupeleka kokote, maisha ambayo hayatakupeleka popote.
Maisha ambayo hayatakupeleka popote. Mwambie kwa hiyo, kwa hiyo hakikisha una set utaratibu.
Kwa hiyo, kwa hiyo hakikisha una seti utaratibu,
Hakikisha unaweka utaratibu.
hakikisha unaweka utaratibu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja tuangalie mifano kidogo. Mifano kidogo ya pattern. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 8 na mstari wa 13 hadi wa 14. Wafalme wa Pili sura ya pili. Hatutasoma kwa sababu ya time, andika tutasoma nyumbani kwako. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 8 na mstari wa 13 hadi wa 14. Utaona ni habari ya Eliya na Elisha. Wakati Elisha yuko chini ya Eliya, wanatembea naye, wanaenda naye, wakavuka, anamwambia baki hapa Betheli, Mungu amenituma niende Yeriko. Akamwambia twende pamoja. Afika Yeriko, baki hapa, Mungu amenituma niende Yordan. Anasema tunaenda pamoja. Wafika Yordan, angalia alichokifanya. Eliya alipofika pale alichukua vazi lake, koti lake, akapiga maji, maji akapasuka katikati, si ndio? Akapita. Akaenda. Wakapita na Elisha. Walipofika kule, gari la moto na farasi wa moto wakaja akambeba Eliya, si ndio? Kwenye pepo wa kisulisuli, si ndio? Si ndio?
Amen.
Sore wala katale wa kisulisuli wa Mungu. Sawa? Ukamchukua nani? Ukamchukua Eliya akapaa mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Wakati Elisha anarudi, yale maji yameshafunga. Angalia alichokifanya. Akachukua koti na yeye akasema, baba yangu, baba yangu, gari la moto na mpanda farasi. Akapiga na yeye maji yakapasuka na akapita. Kilichomfanya achukue koti apige maji yapasuke apite ni sababu alimuona baba yake akipiga maji na koti la kwake, maji akapasuka na akapita. Kama Eliya asingepiga koti nani maji na koti lake yakapasuka akapita, Ninakuhakikishia Elisha alivyorudi asingejua namna ya kuvuka. Kama Elia angefanya kama Musa alivyofanya, akachukua fimbo na akanyosha juu, baada ya nani mto kapasuka akavuka. Elisha naye alivyorudi angechukua fimbo. Kilichomfanya Elisha achukue koti ni kwa sababu alimuona baba yake akifanya kwa koti. Amen.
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 Watu wengi sana kwenye maisha wanafeli. Kwa nini? Kwa sababu hawana pattern ndani ya fikra zao, hawana mifumo ndani ya fahamu zao. Wakikutana na changamoto hajui namna anasovuje, sababu hajawahi kuona mwingine akisovu. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mfano wa pili ni Petro. Utasoma nyumbani kwako. Marko sura ya 5 mstari wa 40 hadi 41. Marko 5:40 hadi 41. Na Matendo 9:40. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Matendo sura ya 9 huko mstari wa 40 utaona Petro, kuna mtu mmoja anaitwa Dorcas. Dorcas alikufa. Alivyokufa wale wa mama wakakataa kusema Dorcas hawezi kuzikwa. Huyu mtu bana amejitoa sana kwetu. Kumbukeni kipindi cha nyuma nikufundishaga kwamba sadaka inaweza ikabatilisha mpaka mauti. Si kama ulinielewaga. Huu ni mfano unaweza kuongezea. Dorcas alivyokufa, wale mama walikataa sema anakufaje? Ametoa sadaka nyingi sana. Ameshonea wajane nguo. Yeye kwani fundi cherehani. Kwa sadaka yake akawa na uwezo kutoka kwenye cherehani ya kwake. Akawa anashonea wajane nguo na anawapa anavaa for free. Alivyokufa alikataa kuzika, wakasema hatuwezi kumzika. Wakamtafuta Petro alipo. Wakaenda akamchukua kwenye mji mwingine. Petro, njoo huku tuna jambo la kwetu. Petro amefika pale, wakamwambia huyu mama amekufa, hatukubali aondoke. Amejitoa sana maisha yake, ametoa sadaka, ameshonea wajane nguo, amewapa. Petro akakaa akasema, sasa hapa nimekamatwa, sijawahi kufufua mfu. Lakini akakumbuka kwenye Marko hii nimekuambia, Marko sura ya 5, akakumbuka wakati Yesu anaenda kumfufua yule binti aliyekufa. Alifika pale, Biblia inasemaje? Akawatoa wote nje, si ndio? Si ndio? Akamwambia yule binti, talita kumi. Maana Biblia inasema binti nakuambia inuka. Binti akainuka. Soma kitu ambacho Petro alifanya. Alifanya the same kama Yesu alivyofanya. Biblia inasemaje? Alifika pale akawatoa wote nje. Alafu akaomba. Alafu akamwambia Dorcas, na kuamuru inuka. Aliongea vile vile kila kitu kama Yesu alivyofanya. Kwa mara ya kwanza Petro amekutana na kitu kigumu. Sikiliza. Hajawahi kuinua kufufua mfu. Alikuwa anaonaga Yesu akifufua. Na yeye ni mtume. Na wameenda kumuita. Na pengine hawakumwambia labda. Akawa surprise nafikishwa pale kuna mtu mzima pale amekufa. Ameshamaliza siku kadhaa pengine au masaa. Anasema mambo mbona mbombo ngafu. Ninafanyaje sasa? Akarudi nyuma, akatafakari. Ghafla picha ikaja. Picha ilivyokuja akakumbuka Yesu alivyoenda alitupeleka. Sasa angalia, ukisoma mitume waliofufua wafu, sio kila mtu alikuwa anafufua mfu. Kwa nini? Sababu sio kila mtume alimwona Yesu alivyofufua. Yesu alivyofika kwa yule binti, Biblia inasema alimchukua Petro, Yohana na Yakobo, akaingia nao ndani. Alivyoingia ndani, kwa mitume wengine 9 walibaki nje. Hawakuona Yesu anachokifanya. Kwa walikuwa wakikutana na maiti wanazika. Kwa sababu hawana utaratibu, hawajui namna wanavyofanya. Kama vile ambavyo wewe ukikutana na jaribu linakuangusha sababu hujajua namna mwingine alivyovuka kwenye hilo jaribu. Ndio maana ukikutana na changamoto inakuyumbisha sababu hujajua mwingine alivuka vipi kwenye hiyo changamoto. Ukikutana na ugumu unakupiga chini sababu hujajua nani alivuka vipi kwenye hilo jaribu. Kwa nini? Kwa sababu hujakaa chini ya mtu ukajifunza, ukapita alipopita, ukaona patterns ndani yako zinazokuvusha kwenye mazingira ambayo mwingine alivuka kabla yako. Petro amefika pale akabidhiwa maiti ni ya mama mtu mzima. Kwa raha kidogo ungesema Mungu amemchukua, siku zake zimeshaisha. No, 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 no. Alikaa kaangalia. Anasema hawa wanachotaka ni majibu. Sio swala la amekufa hajafa. Ni mtu mzima, ni mtoto. Wanachotaka huyu mama afufuke, aendelee kuishi, aendelee kuwashonea nguo. Sikiliza, sio kwamba wanampenda sana, wanamisi nguo ambazo walikuwa wanashonewa. Sasa kwa sababu mama ameenda, nani atatushonea nguo?
Christmas inakaribia, tutavaa ipi? Au mwaka mpya ni bado siku mbili. Tuna Jumatatu na Jumanne tu. Sasa tunavaa nguo zipi? Kuna mwingine pale yule mama anakufa, kuna mwingine ndo kwanza amepimwa vipimo. Bado nguo yake haijaanza kushonwa. Napeleka wapi? Mwingine amepewa ile kuna marekebisho. Sasa kuvaa hii imenibana bana, ilibidi akaitanue. Akamwambia Petro njoo. Fika pale Petro akawaza. Akakumbuka. Na ndio maana nasikia kwamba ili ujue kwamba alikopi na kupesti, ili ujue kwamba kilichomsaidia ni ile picha aliyokuwa nayo ndani yake ya Yesu alichofanya. Angalia namna alivyoanza na alivyomaliza. Ni vile vile kama Yesu alivyofanya. Tunaelewana?
Amen.
Akawatoa na yeye watu wote nje, afa akabaki na maiti, akaisemesha vile vile kama Yesu alivyoisemesha. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisomee Wafilipi sura ya mstari wa 9. Nitaka kusoma Wafilipi wa kwanza. Kumbe kuna Wafilipi 1. Wafilipi sura ya mstari wa 9. Unajua sometimes Biblia inakuwa tamu mpaka utamu unapitiliza. Unatamani kwamba Wafilipi ingekuwa Wafilipi wa kwanza, Wafilipi wa pili na Wafilipi wa tatu.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 9. Biblia inasema, mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Okay. Paulo anaongea na Wafilipi. Soma tena huu mstari. Mambo ambayo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo.
Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Kusoma Biblia, kwa hiyo kwenye Biblia kila neno lina maana. Kwenye Biblia hata mkato, si kama watu wanaonaga, hata mkato una maana. Sawa? Sio mtu wa gitaa?
Amen.
Eti mtu wa gitaa? Sema hata mkato kwenye Biblia una maana. Sema hata mkato kwenye Biblia una maana. Sijakusikia. Hata mkato? Unaposoma Biblia kila alama iliyo kwenye Biblia ina maana. Iwe ni mkato, iwe ni neno. Sasa anasema hivi, mambo ambayo mlijifunza kwangu, mkayasikia kwangu, si ndio?
Amen.
Mkayaona. Sawa? Hayo mkayashika, hayo myafanye na Mungu wa. Hebu soma tena. Maki mpiga kinanda gitaa kusikia, mpiga kinanda ulisikia?
Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, Unajua hakuanza mambo mlioyaona. Akaja, sikia, aliposema yatendeni ni baada ya kusema aliyoyaona. Ule mpangilio unaongea ule mpangilio. Na tunavyomwambia arudie rudie ili udake ule mpangilio. Soma kidogo kidogo.
Mambo mliojifunza kwangu.
Mliojifunza kwangu. Maana yake tuliingia darasani au tukaenda field, mlijifunza kwangu kwa njia ipi hii?
Na kuyapokea na kuyasikia
Na kuyapokea mliyasikia nikiwaelezea.
Na kuyaona kwangu,
Mkayaona nikifanya.
Yatendeni hayo.
Aliwaambia watende baada ya kuwa mlisikia na kuona, akiamini kuna picha fulani, kuna mfumo fulani, kuna pattern imeumbika ndani ya fikra zako ambao unaweza kuweka kwenye matendo kile ulichokiona. Anasema yatendeni hayo, then na Kumbuka, Neno na ni kiunganishi.
Na Mungu wa amani.
Sawa? Kwa hiyo sentensi inayofuata, neno inayofuata baada ya neno na ni matokeo ya kile kilichotangulia kabla ya neno na. Kinachokuja baada ya neno na ni matokeo ya kile kilichosemwa kabla ya neno na.
Na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Na Mungu wa amani atakuwa pamoja. Make nini? Make usipokuwa nacho, usipojifunza, usiposikia na ukaona, Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe. Aliposema na Mungu wa amani atakuwa pamoja nao, hakuwa anaongea kutembea nao. Maana ni watauona mkono wa Mungu upande wao, wataona matendo ya Mungu upande wao, wataona udhihirisho wa Mungu upande wao, wataona Mungu akitenda upande wao. Kwa nini? Kwa sababu na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Kwa nini? Pale mnapotenda. Kwa anaposema Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi ni baada ya kuwa ametenda, kwamba mmeshasikia na mmeshaniona nikifanya, na nyinyi kafanyeni. Mkifanya mtaona udhihirisho wa Mungu.
Kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yenu. Maana umekutana na jaribu fulani. Okay, napoongelea hapa ni kwamba unapokutana na kitu kigumu unajiuliza, mwalimu wangu, mkufunzi wangu, au angekuwa ni fulani kwenye hili jambo angeamuaje? Angefanyaje? Au je, alishakutana na hiki akafanya kitu, alifanyaje? Alifanya hivi na mimi nafanya vile vile alivyofanya. Ili nini? Kama utafanya alivyofanya, utaona mkono wa Mungu kama alivyouona. Amen.
Amen.
Ndio maana wiki iliyopita nilikwambia hivi, wanaofanikiwa wote ndio wanaopendaga historia. Mtu ambaye hapendi historia hawezi kuwa na mafanikio kwenye maisha yake. Ili uache historia, lazima na wewe upende historia. Nikisema historia simaanishi ile ya zama za mawe za kale. Nikakwambia simaanishi zama za mawe za chuma. Namaanisha historia ya watu waliofanya mambo mbalimbali ambao unawaadmire. Watu ambao unajifunza kwao, watu ambao ni mentors wa kwako umewachagua. Kwa unaangalia walikopita, walioyafanya na wewe uyafanye ili upate matokeo kama wao walivyopata. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Mwambie jirani yako, pastor amekaa hapo sana,
Pastor amekaa hapo sana
ili kuwekea msisitizo na kukupa kuiona hii point kwa upana, kwamba bila kuwa na utaratibu, bila kuwa na mfumo kwenye maisha, hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha.
ili kuwekea msisitizo na kukupa kuiona hii point kwa upana, kwamba bila kuwa na utaratibu, bila kuwa na mfumo kwenye maisha, hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha.
Dunia, mwambie jirani yako, dunia inawasikiliza na kuwatii wale ambao wana mifumo na taratibu za kimaisha.
Dunia inawasikiliza na kuwatii wale ambao wana mifumo na taratibu za kimaisha.
Dunia na mazingira yake yanaitikia kwa watu ambao wana mifumo na taratibu za kimaisha.
Dunia na mazingira yake yanaitikia kwa watu ambao wana mifumo na taratibu za kimaisha.
Biblia inasemaje? Where there is no vision, people perish. Pasipokuwa na maono watu washindwa kujizuia. Ukishakuwa na maono lazima ujiwekee taratibu. Tunaelewana?
Amen.
Kuna miko unajipa kwamba mazingira haya hata mtu aweke kisu hapa siwezi kukanyaga. Mambo haya hata niwekewe kisu shingoni siwezi fanya. Utaratibu wangu wa maisha ni huu, siwezi kwenda nje yake. Utaratibu wangu wa kiroho wa kimaombi ni huu. Utaratibu wangu wa neno ni huu. Utaratibu wangu wa kiibada ni huu. Utaratibu wangu mbele za Mungu ni huu. Alafu unastiki kwa huo kiasi kwamba mpaka unakuwa ni sehemu ya maisha yako. Hata kama ukilala ukiamshwa mahali mazingira popote pale, ndio unavyoishi. Yaani kama vile ambavyo utaratibu wetu wa Kiafrika. Sawa? Juzi kuna balozi, sijui alikuwa ni balozi wa nchi gani. Alikuja akaonana na rais Ikulu. Zile picha ukiangalia amevaa sketi. Amevaa nini? Sketi, si ndio? Amevaa, usiogope kusema, ni picha sio mbali siri, picha zilikuwepo, vyombo vya habari vilitangaza. Mimi niliona kwenye vyombo vya habari. Amevaa sketi. Ni balozi wa nchi fulani, sikumbuki ni nchi gani. Ni utaratibu wa kwao, ni tamaduni za kwao. Sasa ukija huku kwetu, watu waliokoka kuliko Yesu watakwambia kuvaa suruali ni dhambi, sababu imeandikwa mwanamke usivae mavazi yampasao mwanaume. Kwa hiyo anajua kwamba suruali yote ni ya mwanaume. Kwa sababu ni sababu ameamua kukalili. Asijue kwamba kuna nchi nyingine utamaduni wao ni kuvaa sketi. Kwa kule wale nao wanafanya dhambi. Akikwambia kuvaa suruali ni dhambi, mwambie ngoja nikakutie suruali ya dadangu wewe uvae. Kwa nenda ukachukue suruali ya dada yako. Unajua suruali zao ni tofauti na za kwetu, si ndio? Kachukua suruali ya dada yako afu umpe. Mwambie sema suruali kuvaa suruali ni dhambi, suruali zote za kiume, chukua hii hapa na uvae basi. Kama hujatembea akakuita shoga barabarani. Amen.
Amen.
Ni taratibu za kwetu za kimavazi. Ukiamka asubuhi au ukisema kwamba nataka nikanunue nguo, huwazi. Yani mimi nikiamka kwamba au nisema kwamba bana, hebu nitafutie, ngoja niende Kariakoo nikanunue nguo. Nikienda sitafuti maduka yenye nguo za kike. Kwa sababu unajua mimi sio mwanaume, utaratibu wangu ni mavazi ya kiume. Nikifika natafuta suruali na shati ambazo ni za kiume direct. Kwa nini? Sababu ya utaratibu wa kwangu, si ndio? Ila wale wanaovaa sketi wakija kuishi kwetu wakasema ngoja nikatafute nguo Kariakoo, ataenda kwenye maduka yenye nguo za kike. Atatafuta sketi no mfiti avae. Si ndio? Ukitoka hapo kwenda Dubai, Dubai wana taratibu zao za kuvaa nguo, si ndio? Wewe ni Mkristo, hatujazoea kuvaa makanzu wala nini. Ukifika kule wao kuna namna wanavaa. Wewe ukienda kule ukiamka usio taratibu wako. Nachomaanisha ni nini? Lazima ujisetie taratibu ambazo hata wewe kwenye mazingira gani ukiamka maisha yako yanakuwa tayari yako shaped huko. Yaani hata mtu akikutazama anakuona tayari uko hivi. Yaani hujifikirii Wala hujiwazi kwamba sasa nifanye hivi, yaani inakuwa ni automatic, ndio iko hivyo. Kama vile ambavyo ukienda kununua nguo ni automatic, huwazi za kike unawaza za kiume. Kwa sababu tangu ulivyozaliwa umelelewa unavalishwa hizo, kwa muona ndio nguo zako. Tafuta mtoto wa kike ambaye tangu anazaliwa anavishwa suruali na labda ni t-shirt, suruali na yani suruali hizi. Hata akiwa mkubwa akienda kununua nguo hawazi sketi wala gauni, hata suruali na vishati shati hivi t-shirt ndio watakavyowaza. Wakati tunasali Capstone, kuna mama mmoja siku namuona amevaa sketi, binafsi nilishangaa sana, sababu tangu siku ya kwanza nimekanyaga pale namuona, kila nikimuona amevaa suruali. Kwa hiyo na mimi macho yangu yameshazoea kumuona hivyo. Siku ya kwanza nimemwona amevaa sketi, nikawa namshangaa kama vile sio yeye. Namshangaa leo imekuwa yani kama vile mtu mpya, kama vile ni mtu mwingine sio yeye. Kwa sababu macho yangu yamezoea kumuona amevaa nini? Suruali. Kwa weka utaratibu kiasi kwamba ukiamka kwenye siku, kila siku unajikuta uko hivyo. Zikishakuwa sehemu ya maisha yako, kufanikiwa kwako ni lazima, ni lazima. Amen.
Amen.
Kwenye biashara tafuta patterns. Kwenye malezi tafuta patterns. Kwenye elimu tafuta patterns. Kwenye ajira kazini kwako tafuta mifumo, taratibu. Amen.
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 Na kwenye kila eneo tafuta mahali ambapo unajifunza kwa mtu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuhame. Ile nikimbize kama tatu nyingine faster faster. Hekima. Kitu ambacho utaipata kwenye wanafunzi ni hekima. Sasa sikiliza. So unaona kama hii pattern. Pattern hautaipata kama uko chini ya wanafunzi. Si ndio? Petro angejifunza wapi kama asingekuwa chini ya Yesu na akatembea na Yesu na akaona? Angejifunza wapi? Asingejifunza, si ndio? Elisha angejifunzaje namna ya kupasua pale ule mto kama asingeona Elisha, kama asingeona Elia anafanya? Wafilipi, Mungu angejidhihirisha vipi kwao kama wasingeona Mungu anafanya? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Point nyingine, hekima. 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 Mithali 13:20. Mithali 13:20.
Mithali 13:20. Biblia inasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia.
Enenda.
Enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia.
Haleluya.
Amen.
Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante praise. Haleluya. Kuna kitu ngoja tukiangalia kwa dakika chache. Tunahama kwenye somo. Nitaka kufundisha pointi nyingine ya hekima. Ila moyoni mwangu ghafla nikasikia Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5. Kuna pointi kama mbili tatu hivi ambazo naamini Mungu anataka, kuna mtu anataka kuzipokea hapa. Yohana sura ya 5. Ni maombi yangu yule ambaye Mungu amemkusudia akapate kupokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Yohana sura ya 5. Nyumbani kwako utasoma sura nzima, ila mimi nitasoma hadi mstari wa 11 hadi mstari wa 9. Nitaanza mstari wa 2 hadi wa 9. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo na matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa nao uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na watu, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 4 unasema, mstari wa 3 unasema, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Sema, wakingoja maji yachemke.
Wakingoja maji yachemke.
Wakingoja maji yachemke.
Wakingoja maji yachemke.
Mstari wa 4 unasema, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka. Mwambie jirani yako, kuna wakati ambapo malaika anashuka.
Kuna wakati ambao malaika wanashuka.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka.
Kuna wakati ambapo malaika hushuka.
Kuna wakati ambapo malaika hushuka.
Akaingia katika ile birika, akatibua maji.
Akaingia katika ile birika.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Then mstari wa 7 inasema, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Amen.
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 Kuna mambo kama matatu hapa nataka tuangalie kwa haraka haraka kwa dakika chache sana. Jambo la kwanza, kuna wakati. Amen.
Amen.
Jambo la pili ni namna ya utendaji kazi wa vitu. Ukiangalia kuna birika lenye matao matano, ndani yake kuna viwete, ndani yake kuna wagonjwa, na ndani yake kuna waliopooza. Yule malaika akishuka kutibua maji, haijalishi ni kiwete, akiingia atapata muujiza wake. Haijalishi ni kipofu, akiingia atapata muujiza wake. Haijalishi ni mgonjwa, akiingia atapata muujiza wake, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo unapokuja kwenye uwepo wa Mungu, kila mtu anakuja na haja ya kwake.
Kila mtu anakuja na hitaji la kwake, kila mtu anakuja na shida ya kwake. Anapoenda mbele za Mungu mahali popote pale, haijalishi chochote ambacho unatamani na unataka Mungu akusaidie, anapokuja anakuja na full package ya kila kitu, kila mmoja kumega portion ya kwake ambayo anahitaji. Ndio maana alipokaa siku ya Pasaka akaumega mkate, akampa kila mmoja kipande kipande. Kwa Mungu anaposhuka mahali, anashuka na kila kifurushi cha kila mmoja ambaye anahitaji mahali popote. Hilo ni jambo moja la msingi kubwa sana, si ndio? Kwa wakati mmoja kiwete anainuliwa, wakati huo huo kipofu anaweza kaona, wakati huo huo mgonjwa anaweza kaona, mgonjwa anaweza kupata uponyaji wake, wakati huo huo mwenye mzigo wake kuondoka, wakati huo huo nira ikavunja kwenye shingo ya mtu. Kila mmoja kwa nafasi ya kwake na kwa kiwango ambacho anahitaji, kwa kila mmoja. Haijalishi huyo ana kiu ya nini, wewe kiu yako Mungu anaweza kukutana nayo, wakati huo huo anakutana na kiu ya mtu mwingine. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Lakini kwa wakati huo huo kumbuka, wakati ni necessary ingredient ambayo Mungu anaitumia, ni hitaji, ni kiungo au ni hitaji maalum na muhimu ambayo Mungu analitumia kufanya kitu kwenye maisha ya mtu. Kila kitu kwa Mungu kimefichwa kwenye time. Biblia inasema kuna wakati malaika alikuwa anashuka. Kwa Mungu alikuwa hashuki kila wakati. Ile package ilikuwa haiji kila wakati. Kuna wakati maalum ambao Mungu alikuwa anashusha kitu kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya viwete, kwa ajili ya vilema, kwa ajili ya vipofu, kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wahitaji mbalimbali. Pale kuna wakati maalum. Kwa hiyo upokeaji wa mtu, jibu la mtu lilitegemeana sana na yeye kuwa sensitive kwenye wakati husika ambapo Mungu ameleta kitu cha kwake ili akidake. Tunaelewana? Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Kuna nani nielewa hapa?
Amen.
Kuna nani nielewa hapa?
Amen.
Sijui ni nani, ila kuna mtu. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka. Kama kuna wakati, maana yake sio kila wakati. Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kama kuna wakati, maana yake sio kila wakati. Kwa kitu cha kwanza, unapokanyaga mahali popote pale kwenye uwepo wa Mungu, lazima uhakikishe kuanzia sekunde ya kwanza unakanyaga, umejiconnect na uwepo wa Mungu mpaka sekunde ya mwisho unatoka. Kwa sababu wakati usiojua wewe, saa usiodhani wewe, chochote ambacho ni cha kwako kiza kikaachiliwa kwenye mazingira ya kwako na kikakupita bila kujua kwamba kimenipita. Tuelewana? Yesu alikuwa anatembea barabarani. Kuna mmoja mama anatoka na damu miaka 12. Akasema moyoni mwake, nitajisogeza niguse pindo la vazi lake. Nikigusa tu msiba wangu utakauka. Na akapenya kwenye watu wengi, akagusa pindo la vazi la Yesu. Pale pale damu ikakoma. Kumbe kuna nguvu kutoka kwenye vazi la Yesu ikaingia mpaka kwenye mfumo wa tumbo la kwake, ukafunga ile damu kutoka. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Petro akasema, Bwana, watu ni wengi wanakuzonga zonga, kila mtu anakugusa. Unasemaje nguvu, unasemaje, unawezaje nani amekugusa? Akaambia, a, kuna mtu amenigusa kwa sababu kuna nguvu imenitoka. Kwa hiyo walimgusa wengi sana, walimsonga wengi sana. Kuna wengine walipigania hadi kikumbo, sio tu pindo la vazi. Kuna wengine waligusa mpaka mkono wake, ila hawakupokea chochote. Kuna wengine alipigana kikumbo ila hawakupokea chochote. Alikuja akagusa pindo la vazi akapokea alichokikusudia. Kwani kwa sababu alijua. Alijua. Sikiza, unaweza ukawa kwenye uwepo wa Mungu muda na muda na usitoke na kitu. Unaweza ukawa chini ya hema ya uwepo wa Bwana usitoke na kitu. Unaweza ukawa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu amekuja na kiwango na kifurushi kwako. Sikiliza, kwenye wale watu walioenda wakagusa wakampigana naye vikumbo na wakabanana naye, Yesu anapita kwa kujibana bana. Kuna waliokuwa na matatizo yao, kuna waliokuwa na shida zao, kuna waliokuwa na mizigo yao, kuna waliokuwa na wagonjwa majumbani mwao, kuna waliokuwa na mizigo chungu nzima, kuna waliokuwa na njaa, kuna waliokuwa na ukata, kuna waliokuwa na kila shida, ila waliondoka na shida zao. Sio sababu Yesu ameshindwa kuwasaidia, ni sababu wao hawakujua timing, hawakujua kujiconnect na walikaa kizembe kwenye uwepo wa Bwana.
Tunaelewana? Yesu, Biblia inasemaje? Yesu alipokuwa nyumbani akihubiri, Biblia inasema na uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu zilikuwepo kuponya. Hakuna aliyeponywa isipokuwa yule aliyekuwa hawezi. Alikuwa kwenye kitanda, amepelekwa na rafiki zake. Wakaona hakuna njia mlangoni kupita, wakatoboa dari, wakamshusha chini. Zile nguvu, Biblia inasema na uwezo wa Mungu ulikuwa umejaa mule ndani kuponya, ila hakuna aliyeponywa isipokuwa yule mmoja. Hata wale waliompeleka mwenzao hawakupata muujiza wao isipokuwa yule aliyepelekwa. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua kujiconnect na uwepo wa Mungu uliokuwepo mahali. Tunaelewana? Tunaelewana? Si kila wakati Mungu anaweza kufanya chochote anachotaka kufanya, ila kuna wakati ambao Mungu anafanya kitu kwa ajili yako. Na mmoja anaweza kufanya naye kipindi cha praise, mwingine anaweza kufanya naye kipindi cha maombi, mwingine anaweza kufanya naye kipindi cha neno, mwingine labda kwenye kipindi cha sadaka akafanya naye kitu, kwa sababu anafanya kwa kadri anavyoona yeye, kwa kadri anavyotaka yeye, na kwa kiwango ambacho unajiunganisha nacho. Hiyo kitu sijui kasahau, sijui Mungu anasema na nani. Pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho, mstari wa 7 unasemaje? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Kuna mambo mawili kwenye huo mstari. Jambo la kwanza, visingizio. Siku ambayo utaamua moyoni mwako kwamba sitamlaumu mtu kwa ajili ya mambo ya maisha yangu, utakapoamua kwa kukusudia kwamba sitamlaumu mzazi, sitamlaumu ndugu, sitamlaumu rafiki kwamba ameshindwa kunisaidia, ameshindwa kunishika mkono, ameshindwa kunivusha hapa, siku utakaoacha kulaumu, ndipo siku ambapo utaanza kupiga hatua ambazo unapaswa kupiga hatua. Tunaelewana? Biblia inasemaje? Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kimbilio lake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kuna mambo anaongelea pale, mojawapo ni kwamba hataona fursa zinapokuja, hataona. Atakuwa kama fukara nyikani. Unakuwa nyikani then fukara, unakuwa kama fukara nyikani. Neno kama ni ulinganifu wa utendaji kazi, kwamba namna ambavyo maisha ya fukara yanavyokuwa na maisha ya nyikani yanavyokuwa ndivyo ambavyo utaonekana huko nyuma. Kwa yanakuja yanajizalisha kwenye maisha yako. Uko katikati ya mazingira mazuri, uko katikati ya fursa nyingi, uko katikati ya mipenyo mingi, ila hutoiona hiyo mipenyo, hutaona hizo fursa. Na katikati wakati wengine wanazaa, wewe utakuwa hauzai. Kuna namna itakuwa inakata kwenye maisha yako. Ndio maana mwanadamu sio sababu ya wewe kufeli. Mzazi wako sio sababu ya wewe kufeli. Ukifeli jilaumu wewe na Mungu wako, nenda mbele zako, fanya toba, kaa vizuri na Mungu wako. Lakini kuanzia leo iwe marufuku kumweka mwanadamu kwenye safari ya maisha yako, kwenye mambo ya maisha yako, kwamba asingekuwa fulani ningekuwa hapa, asingekuwa fulani, no, no, no. Asingekuwa fulani, asingekuwa fulani, asingekuwa wewe. Mtu yoyote usimfanye kuwa sababu ya mkwamo wa aina yoyote kwenye maisha yako. Mtu yoyote. 2025 unapoingia, uingie bila kumbeba mtu au kumnyoshia mtu kidole wala kumlaumu mtu. Isiwe mzazi wako, isiwe nani yako, isiwe mtu yoyote yule. Tunaelewana? Sababu kwanza hakuna mtu ambaye anajibika na maisha yako isipokuwa Mungu peke yake. Wakati wazazi wako wanakuzaa hawakuweka mkataba na mtu yoyote. Hata wazazi wako wenyewe hawakufunga mkataba kwamba tukuzae wa kike au wa kiume. Tunaelewana? Walishtukia tu umekuja, kama ni wa kike wakakupokea, kama ni wa kiume wakakupokea. Hawakujua kwamba utakuwa mfupi au mrefu. Hawakujua kwamba utakuwa mweupe au mweusi kama mimi. Sema pastor sio mweusi ni mweupe. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Hawakujua kwamba utakuwa unaongea kwa spidi au unaongea taratibu kama mimi. Hawakujua. Walijikuta wako tayari washakupata. Kwa hiyo wao sio sababu. Tunaelewana? Tunaelewana? Huyu jamaa kilichomkalisha miaka 38 pale. Unajua jamaa miaka 38 yuko hapo. Miaka 38 yuko pale pale hajahama. Wanaokuja wanamkuta, wanamwacha, wanaondoka. Miaka 38 yuko pale. Mmoja wapo kwani kisingizio, sina mtu wa kuniweka. Nani akuweke? Nani akuweke? Kuna aliyefunga mkataba na Mungu kwa moja duniani.
Mungu anaenda kujua kwa nini ulikuja duniani, akakuleta kwa mapenzi yake, kwa makusudi yake, anajua yeye. Kwa kila kitu juu ya maisha yako ni kwa Mungu, sio kwa mwanadamu, sio kwa mama yako, sio kwa baba yako, sio kwa mjomba wako, sio kwa binamu yako, sio kwa shangazi yako, sio kwa ndugu yako yote, ni kwa Mungu peke yake, sababu yeye ndiye aliyekuleta. Hiyo roho nani aliyoiumba? Nani aliyekutengenezea kidole? Nani aliyekutengenezea jicho? Nani aliyekutengenezea miguu? Nani aliyekuwekea akili ndani? Si Mungu. Kwa Mungu ndiye anawajibika na maisha yako 100%. Siku utakapoondoa kila na kisingizio, ndipo ambapo utakapoanza kuchukua hatua ya maisha, na ndipo utakapopiga hatua. Amen. 7 nasemaje? Mstari wa 7 nasemaje? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu. Ameulizwa, unataka? Yesu alipomwona yule amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Swali ilikuwa ni ndio au hapana? Si ndio? Si ndio?
Amen.
Swali ni ndio au
hapana?
Yeye akaanza kujielezea. Nani alikwambia ujielezee? Nani alikwambia ujielezee? Yesu akikutazama, sikiliza, unapoona kulalamika juu ya unamlalamikia mtu kumeingia ndani yako, uwe na uhakika kuna swali umeulizwa katika ulimwengu wa roho. Unless labda wewe sensitivity ndani yako, ile part ya sensitivity imekufa. Ila unaposikia kuna hali ya kulalamika, kuna hali ya kumnyosha mtu kidogo kwamba isingekuwa fulani, uwe na uhakika ndani yako kuna swali umeulizwa, unataka nikutendee hiki? Baada ya kumwambia Mungu ndio, wewe unaanza kunyosha kidole. Katika ulimwengu wa roho, sikiza nikwambie, haulaumu mpaka kwanza kuna mazingira yamekuja akakufanya ukumbuke. Kama ni hivyo, mbona kabla tujaongea juu ya jambo fulani ulikuwa hujalaumu? Mbona jana usiku ulikuwa hujamwaza unayemwaza? Mbona juzi hukumuongelea unayemuongelea? Mbona saizi ndio unayemuongelea? Mbona saizi ndio unamuwaza? Ni kwa sababu kuna kitu kimeingia ndani yako, kinakuja na pressure ya kukupush uchukue hatua, au kinataka kikuonyeshe fursa, kikuonyeshe mlango wa kutoka, na baadaye kuona ule mlango, wewe ghafla unaweka kisingizio pale. Huu Yesu amekuja, ni mlango wa huyu kiwete kutoka, ni mlango anatakiwa apite pale kwa Yesu atoke. Kumbuka Yesu anasemaje? Mimi ndimi mlango. Sawa? Yohana sura ya 10 inasemaje? Anapoongea swala la mchungaji na kondoo. Yesu ni mlango. Anatakiwa apite hapo afike kwenye mahali ambapo anatakiwa kufika. Ghafla anaweka visingizio, sina mtu wa kunitia birikani. Pointi ya pili kwenye hii pointi, kwenye huu mstari ni hii. Pointi ya pili inasema hivi, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Sema namna unavyofanya mambo. Mwambie jirani yako, chunguza namna unavyofanya mambo. Chunguza namna unavyofanya mambo.
Chunguza namna unavyofanya mambo.
Shida ya huyu aliyekuwa hawezi haikuwa kujaribu kuingia, ni bidii na juhudi anayoiweka katika kujaribu kuingia. Kwa hiyo uwezo wa kuingia ulikuwa ndani yake. Tuelewana?
Amen.
Anasema hivi, ila wakati ninapokuja mimi, kwa huwa anakuja. Aliposema kwamba sina mtu wa kuniweka, kama huna mtu, kwa nini ulikuwa una move? Maana paka kuna movement anazifanya. Angekuwa yuko stationary, amekaa tu hapo, ha move, tungesema sawa. Lakini huyu anasema kwamba lakini kila ninapokuja mimi, maana huwa anakuja. Malaika anapotibua na yeye huwa anakuja kuingia. Ila uvivu, uzembe, ulele mama lele mama ulikuwa umemvaa kama vazi, kwa sababu ya kusubiri mtu amweke. Namna anavyofanya mambo. 2025, kusudia kufanya mambo kwa staili tofauti, kwa juhudi tofauti, kwa bidii tofauti, kwenye kila kitu unachokitafuta, kwenye kila jambo unalolitaka. Kama ni shule, ni mwanafunzi, weka kwa namna ambayo hujai kuweka huko nyuma. Kama ni kwenye biashara, tafuta namna ambazo hujai kuziweka. Kama ni kazini kwako, tafuta vitu ambavyo hujawahi kuweka eneo lako la kazi. Fanya kwa namna ambayo hujawahi kutokea hapo kabla. Sababu namna unavyofanya inaamua kile unachopokea. Namna unavyofanya inaamua muda utakaokaa hapo. Uende kwa kasi au uende taratibu.
Upige hatua speed au upige hatua kidogo. Upokee unachokitaka kwa kasi au upokee kidogo unachotaka kwa taratibu. Namna sikia, yule jamaa amekaa pale miaka 38. Amekaa pale kwa kipindi kirefu sana kwa sababu ya namna anavyofanya, namna anavyoenenda. Anasema napotaka kufanya huja mwingine mbele yangu. Mtu anakupitaje? Anakuja anaingia anakuja na kukuta hapo, anaingia na anatoka na kuacha hapo. Kama ni mambo ya kiroho, namna unavyofanya. Anaokokaje mtu leo? Anaomba zaidi yako, anajua neno zaidi yako, kuna namna ana mahusiano yake na Mungu mazuri kuliko wewe. Una miaka 2, una miaka 3, una miaka 4, kivipi na kupita? Namna unavyofanya. Namna unavyofanya. Sikiliza, haikuwa point nataka kufundisha, haikuwa kitu ambacho nataka kusema, mimi naona point nyingine. Lakini Mungu anataka kusema na mtu hapa. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kufanya na wewe. Ukitaka kuchange mazingira yako, unataka kupiga hatua nyingine, unataka kusonga mbele kwa kiwango kingine, shika hizi pointi. Shika hizi pointi. Kuna wakati, sikiza, unapokuja kanisani usikae kelele mama, au mahali popote pale unapoenda, au ukienda kwenye, hata kama nyumbani kwako unakaa unamwabudu Mungu, unakaa unaomba Mungu kwenye mazingira ya Mungu, kuwa sensitive, sababu ndani yako kuna kitu, kuna wakati usiojua Mungu atakupa wazo lolote. Kama alivyonipa hapa. Mimi nilikuwa nataka kuongea pointi nyingine kabisa, ndani yangu ikiingia kitu kingine. Tunaelewana? Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Usije ukasahau swala la time. Mungu amefungwa na time. Mungu anafanya, ni Mungu wa nyakati, ni Mungu wa majira. Biblia inasemaje? Kila jambo na wakati wake na majira kwa kila kusudi chini ya mbingu. Majira ya kupanda na kuvuna. Wakati wa baridi, wakati kuna muda na wa kwake na kuna majira ya kwake. Si ndio? Kwenye Mwanzo inatuambiaje? Muda nchi dumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazini na wakati wa usiku, wakati wa kaskazini na wakati mchana usiku havitakoma, si ndio? Mungu ni Mungu wa taratibu na majira na nyakati fulani. Anatenda mambo kwa wakati fulani na kwa majira na nyakati fulani. Kwa ukimiss kwenye time, unakuwa ni sawa sana mtu ambaye anaenda kupanda wakati wa kiangazi akidhani ni masika. Wakati wengine wanavuna, wewe ndio unapanda. Utapata hasara tu. Lazima ujifunze kutembea na Mungu kwa muda ambao anataka utembee kufanya jambo. Uwe sensitive ndani yako. Unaposikia kitu kinashuka ndani yako, kidake na kifanyie kazi. Ila bidii unayoiweka pale, weka bidii kubwa, weka juhudi kubwa, weka nguvu kubwa. Tunaelewana? Lakini usisahau kuondoa kila aina ya kisingizio.
Amen.
Yaani kusudia kwamba kuanzia leo mimi maisha yangu ni mimi ni mimi. Mtu akifanya kitu kwenye maisha yangu, asante Yesu. Asipofanya, asante Yesu. Akinisaidia, asante Yesu. Asiponisaidia, asante Yesu. Akinitukana, asante Yesu. Asiponitukana, asante Yesu. Akinisupport, asante Yesu. Asiponisupport, asante Yesu. Ninakuangalia wewe na wewe peke yako. Ndio maana Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwako wewe Bwana, usiyelala usiosinzia. Unatoka kwako wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wangu unatoka wapi? Kwako wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wangu, Daudi hajasema utatoka kwa baba yangu, utatoka kwa mama yangu, utatoka kwenye elimu yangu, kwenye ujuzi wa kwangu, kwenye maarifa ya kwangu, kwenye connection hizo nazo. Msaada wangu utatoka kwako wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Usiache mguu wako usogezwe, usiyelala usiosinzia, unanilinda mchana na usiku. Ndiko msaada wangu unakotoka. Kuanzia leo kusudia kwamba maisha ya kwangu, mienendo ya kwangu, hatua za kwangu nitatoka kwa Mungu peke yake. Nikimfuata mtu, nikisema hivyo simaanishi kwamba usionane na watu. Simaanishi kwamba usiongee na watu. Simaanishi kwamba usitafute mipenyo. Lakini kwenye swala la mkwamo wa kwako, kwenye swala la mlima wa kwako, kwenye swala la shida ya kwako, usimnyoshee mtu kidole, usimlaumu mtu, jilaumu mwenyewe kama ulikwama, lakini usimlaumu mtu. Na mtu yoyote ambaye Mungu anakupa ndani yake kumfuata, mfuate. Ongea naye. Una mawazo kuwashirikisha watu, washirikishe. Wakikusapoti sawa, wasipokusapoti ondoka. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Sababu kumbuka chochote kile duniani ambacho ni cha mambo ya mwilini, Mungu hatafanya bila kutumia mtu, ili unalo ulijue. Kwa usije ukajitoa ufahamu kwamba pastor amesema Mungu peke yangu, afu kaanza kudharau watu, ukachana na watu. Hata Mungu akupa wazo la kumuona mtu anasema siwezi kuona, sababu Mungu anasema unaenda kuonana naye, unaongea naye. Na ndio maana nimekufundisha hapa swala la saa nyingine kuwa chini ya mtu, akuongoze, akuhimize, akupushi, uwajibike kwake, utengeneze patterns ndani yako. Lakini usije ukasahau kuna mambo yanafungwa na muda. Ndio maana sio sawa ukakaa siku Au wiki inaisha, haujui nini cha kufanya, hauna utaratibu, hauna program, haujui hatua kuchukua, haujui wapi pa kwenda, haujui nini wapi pa kukanyaga. Ni kosa kubwa, sababu kila kitu kimefungwa na muda. Kuna kama jambo Mungu kama amelikusudia lifanyike ndani ya wiki hii, ikikupita hii wiki itakuchukua miaka mingi sana kuja kurudi hapo. Kuja kurudi hapo itaweza kuchukua miaka mingi sana, miaka mingi sana, miaka mingi sana, miaka mingi sana. Sikiliza, kuna kitu ukipoteza inaweza kukuchukua miaka na miaka, miaka na miaka kuja kukipata tena. Kuna mambo yakipita. Imagine mkulima ambaye ni mkulima, majira haya ya masika akimpita, kuja kukutana nayo tena ni mwakani majira kama haya. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Na kuna mengine hayarudigi. Niwashawapaga mfano kipindi fulani hapa. Kuna mengine hayarudi mpaka Yesu anarudi, hata kutokea tena. Yakikupita ndio imetoka. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana Mungu kukusemesha kitu afu kakipuzia. Sikiliza, nimeweza kusema hivi. Kuna watu wengi sana, wengine Mungu anasemesha mambo kwa ndoto na anapuzia ndoto. Wengi sana. Anaanza mwaka mpaka anamaliza mwaka, anasema Mungu hajasema na mimi. Anaomba Mungu nipe mpenyo. Kuna kitu Mungu anakusemesha kwenye ndoto na unakipuzia. Unalia, unafunga, unaomba. Mungu akikuangalia kwa jinsi ya mwilini hujaseto. Sikiliza, Mungu ana majibu ya kila ombi la kwako. Ana majibu ya kila hitaji la kwako. Ila anakusemesha kwanza. Akiona huku nje kwa kawaida umekuwa occupied sana, akili yako haijatulia, inadanadana, inarukaruka kama kitenesi. Anakusubiri kumelala usingizi, sababu akili yako inakuwa imetulia. Sababu roho za watu huwa hazilali. Roho za watu, kuna watu wengine wakiamka asubuhi anaanza mambo ya kwake, anaanza mambo ya Mungu. Mungu akimsemesha hadaki, Mungu anakusubiri ukiwa umelala usiku. Anakuletea message ambayo ni jibu la maombi yako. Na ukiamka unapuzia, hufuatilii, mwisho wa siku unashangaa kesho Herode amemkata Yesu kichwa. Unashangaa kushangaa, Mungu hukunisaidia. Alikusaidia. Ni kwamba Herode alipopanga kumuua mtoto, Mungu alikutokea usiku akakwambia mbebe mtoto nenda naye Misri, sababu Herode anataka kumuua, na wewe hukudaka, hukufuatilia, hukuchukua hatua, hukwenda na Yesu Misri, ndio maana amekatwa kichwa. Sikiliza, Farao alipoota ndoto, Biblia inasemaje? Aliamka akafadhaika, hakutulia mpaka amepata tafsiri. Ile tafsiri iligharimu maisha ya watu. Alikamata akataka kuwachinja vichwa. Nenda kusoma kitabu cha Danieli. Alipoota ndoto mfalme Nebukadneza, akatafuta waganga na wenye hekima wote wa Babeli. Waliposhindwa akasema kila mwenye hekima na hapa siku kadhaa, zikiisha hamjanipa tafsiri, wote kata vichwa. Wewe unaota ndoto, unaamka asubuhi unakula ugali, unaamka asubuhi unakula masaa 24, tumbo limejaa huko, unalala saa 2 mpaka saa 3, haufuatilii tafsiri ya ndoto ya kwako. Kumbe hujui ile ndoto moja ndio iko inatoa maisha yako yote. Sikiliza, Farao asingetafuta tafsiri ya ndoto Misri, wangekufa kama kuku wa kisasa, kwa sababu ile ndoto ya ng'ombe 7 wanene na wembamba, masuke 7 manene na membamba, ilikuwa imebeba hatima ya Misri wote, imebeba na mataifa mengine waende pale wapate chakula iwaokoe maisha yao. Wewe Mungu anakusemesha usiku, ukiamka asubuhi tafsiri yake hujui, kutafuta kwenye Biblia hutafuti, kufunga uombe Mungu akupate tafsiri hufungi. Then siku zinapita unakuja kukumbuka Mungu aliwahi kunisemesha kitu na haujakifuatilia kwenye maisha yako. Asikie na fahamu. Unapopata kitu chochote, chonde chonde, be serious. Maisha ni ya rohoni kwanza kabla ya kuwa ya mwilini. Asikiaye na afahamu, mwenye kupokea na upokee. Mwambie jirani yako, mwenye kusikia na asikie neno hili ambalo Roho anawaambia watu wake.
Mwenye kusikia na asikie neno hili ambalo Roho anawaambia watu wake.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Asema asante, nasema asante, nasema
Asante, ewe Mungu wangu.
oh Baba, nasema oh Baba, nasema oh Baba, nasema
Asante, asante, Asante ewe Mungu
Oh, Mungu wangu nasema, oh Baba nasema, ah, Baba nasema,
asante ewe Mungu
Baba nasema.
asante.
Baba nasema,
Asante,
nasema,
asante ewe Mungu
kweli tunasema,
asante.
Baba twasema,
Asante,
kweli twasema,
asante ewe Mungu.
Tunasema hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe,
kweli hakuna
Mungu kama wewe,
ewe Mungu. Tunasema hakuna,
Mungu kama wewe,
tunakiri hakuna,
Mungu kama wewe,
oh hakuna
Mungu kama wewe,
ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, kweli twasema, oh tunasema, Baba twasema, ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, kweli twasema, Baba twasema, kweli twasema, asante ewe Mungu wangu, kweli twasema, Bwana tunasema, kweli twasema, ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, tunasema, Baba yangu tunasema, kweli twasema, tunasema asante ewe Mungu wangu, tunaungana na wazee 24 tunasema, ewe Bwana tunasema, twasema, ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, kweli leo tunasema, tunasema Baba, tunasema Baba, tunasema ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, tunasema Bwana, twasema, tunasema ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya neno la kwake, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Mungu mfalme wa mbingu na nchi, asante kwa kuwa wewe ndiwe Mungu. Wewe ni wa kwanza, wewe ni wa mwisho. Peke yako ndiwe Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Asante kwa ajili ya neno lako lenye uzima Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambao umetupa Bwana. Asante kwa kusema pamoja na sisi mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya chakula chako chenye uzima. Ni neema iliyoje Bwana kupata chakula fresh kutoka kwako. Ni neema iliyoje Bwana kusikia kutoka kwako mfalme wa amani. Ni neema iliyoje Mungu kutuita na kutualika kwenye meza yako ya mbinguni. Ni neema iliyoje Bwana kutupa fursa hii ya kuja mbele zako kupokea neno kutoka kwako. Tunaweka mioyo yetu mbele zako, kapanda mbegu yako Bwana. Ni neema iliyoje.
Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Umetupenda upeo Bwana. Umetupenda upeo Bwana. Umetupenda upeo Bwana. Maana hakuna Mungu kama wewe. Maana hakuna Bwana kama wewe. Asante kwa neno lako. Asante kwa Roho wako. Asante kwa kutufundisha Bwana. Maana umesema neno lenye pumzi yako linafaa kwa kuonya, linafaa kwa kuhuisha, linafaa kwa kuadabisha, linafaa Bwana kwa kufundisha. Nasi tumelipokea neno lako. Tunakushukuru Bwana. Hatuna namna ya kusema ila mioyo tunasema asante Bwana. Tunasema asante Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante ewe Mungu wangu. Twasema Baba, twasema asante, twasema ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, leo tunasema
Rikasando roboko satayama.
ewe Bwana, tunasema
Rikando roboko sekendere manda kasayamanda.
Baba, twasema ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, tunaungana na wazee 24 tukisema
Rikakakando roboko sikamanda. Repando zeketaya daraba. Rapapapando sekendere manda. Rakakakando roboko sikata. Ramanda kosikandaramanda.
na maserafi na makerubi,
Rikakapato seketayamanda. Kano roboko kosekandaraba.
tunasema Baba, tunasema Baba, ewe Mungu kweli tunasema Baba,
Ramanda kasakatayamanda kata.
Asante.
twasema wewe Bwana, tunasema ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, tunasema Baba, tunasema asante mbele zako Baba yangu.
Mungu, hatuna namna ya kusema zaidi ya kusema asante Bwana, maana wewe umetukusudia mema, umetuandalia mema, umetutakia mema, ndio maana ukatupa na neno lako Bwana. Tunasema asante Bwana. Pokea shukrani zetu, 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 pokea shukrani zetu.
Baba, tunasema asante Baba, tunasema asante. Yesu asante, Yesu asante.
Rikasandora mandakasakayamba.
Asante Yesu,
Rabo seterebo.
asante Yesu,
Ramanda kasakata yamanda
Reko sikaraba seterebo.
asante kwa
rakakakakando ramanda
Rako sikaraba seterebo.
neema yako,
kasakapataya rakakakando
asante kwa uaminifu
Reko
roboko
wako kwenye maisha yetu.
seterebo.
sekandaramba rikando roboko kosikamanda rikakakando rapakasakatayamba rikandarambando kosekataya ramanda kosikayanda repando kokosea rekokokotiamba rakasakatayamba rikandaramba rikapatasaka rakosekendaya ramando kokotia rendosikatayamba ramanda kokosekete korobokokosika ramandikosikatayamba ikandarabanda kokose rikapatakasakatayamba rikakakandarambando rapakasakatakayamba.
Yesu, asante kwa sababu Yesu, asante kwa kila jambo. Asante kwa sababu umetukirimia yaliyo mema. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu siku zote. Yesu, asante, maana umesema katika kila jambo ni afadhali tu kushukuru e Bwana. Nasi tunakushukuru kwa sababu unaweza. Nasi tunakushukuru kwa sababu unastahili. Nasi tunakushukuru kwa sababu hakuna kama wewe. Yesu, asante. Asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa uaminifu wako Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mkuu sana. Asante Bwana.
Ni kwa neema.
Asante Jehova.
Rako seterebo.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus. Rebo seterebo.
Tunasema
Asante.
Baba, twasema
Asante.
kweli, twasema
Asante.
ewe Mungu wangu, ewe Mungu, tunaungana na maserafi na makerubi Bwana,
Ewe Mungu. Asante.
nasi tunaimba
Asante.
Baba, twasema
Asante. Ewe Mungu wangu.
Rapakandoroboko sandaraba rakakakandoroboko sataya rika sandara mandakata rika kakandoroboko sikayamba ramanda kosekatakayamba karapanda kasikanda ramanda rika kakando ramanda rikandoroboko satayambanda.
Rekoseterebo. Rabosi karakasi. Reseterebos. Rakosi karabaseterebos. Resika rabas. Thank you, Jesus. Rabos. Rekosika. Thank you, Jesus.
Thank you, dear Lord Jesus.